Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy. Ni kwamba kuna video bwana imesambaa sana sasa hivi huko mitandaoni. Video hii bwana inamuonyesha Harmonize akiwa anazungumza baadhi ya vitu ambavyo ni very crucial. Nikisema very crucial namaanisha kwamba ni vitu ambavyo ni vya muhimu sana kwa Watanzania kuvitilia maanani, hususan wasanii, ili kuhakikisha kwamba mziki wa Bongo Flava unazidi kwenda mbele. Na hii video bwana ilikuwa inazungumzia, kama ulikuwa hujawahi kuiona basi nitaka nikusikilizishe umsikie kidogo. Ni kwamba ni video ambayo inazungumzia kwamba Harmonize alikuwa anafanya interview na media na then akazungumza kwamba mziki wa Tanzania Harmonize amesema kwamba industry ya mziki wa Tanzania ni kubwa sana. Yani hapa bwana ni kwamba Harmonize bwana ameongea mambo ambayo kiukweli ni mawe, yani ni madongo, yani ni vitu ambavyo ni very point, yani ameongea point tupo hapa. Harmonize amesema kwamba bwana mziki wa Tanzania ni mkubwa sana, yani industry ya mziki wa Tanzania ni kubwa sana, lakini tatizo linakuja kwamba wasanii wa Tanzania sio wakubwa kama tunavyofikiria. Point ambayo alikuwa anataka kuideliver hapo Harmonize ni kwamba ukitazama bwana game ya mziki wa Tanzania hapa ni kubwa, kwa sababu ukiangalia kwa upande huu hapa wa Afrika Mashariki game ya Bongo Flava iko vizuri, kwa sababu ukienda Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi kote utakuta watu wana, yani nyimbo za Tanzania zinapigwa sana na wasanii wa Tanzania wanafahamika vizuri, yani vilivyo. Lakini sasa tatizo linakuja kwamba huko nje sasa ya Afrika Mashariki, ukizungumzia kama vile Afrika Magharibi na Afrika Kusini, yani Afrika Magharibi nazungumzia Kenya, sorry, nazungumzia Ghana pamoja na Nigeria, na upande wa Afrika Kusini, South Africa yenyewe ni kwamba mziki wa Tanzania haupigwi kabisa, na hicho ni kitu ambacho Harmonize amesha kinotice, na kwamba Harmonize ameshaishi sana Nigeria, na kama amekaa zaidi ya miezi, alishawahi kukaa mwezi, wiki mbili na vitu vingine kama hivyo, hajawahi kusikia ngoma za Kitanzania zinapigwa mara kwa mara. Amesikia ngoma yake ya Attitude kwa sababu kuna Awilo Longomba, na Awilo Longomba ni mmoja kati ya wasanii ambao wanakubalika sana kule Nigeria. Ukiachana Attitude, kuna ngoma ya Anajikosha inapigwa usiku wa manane, ilipigwa mara moja, na pia vile vile kipindi yupo katika gari, ikapigwa ngoma ya ZUCHU ambayo alishirikiana na Olakira, ambapo ile ngoma bwana ilipigwa ile verse moja tu ya Olakira, verse ya ZUCHU haikupigwa, yani ilikatwa. So Harmonize amefunguka pia kuhusiana na hilo. Hebu msikilize kidogo hapa alafu tuendelee.
Ndio hivyo. Kila kitu kinawezekana. So tuendelee kupambana, tuendelee kupenda lugha yetu. Ndio hivyo. Mimi sio mnafiki, nakwambia ukweli. Na mara moja wakati tupo kwenye gari na Country Boy, nilikuwa na videographer wangu Jabu, tulisikia nyimbo ya kuna jamaa anaitwa Olakile, ameimba yule Let me hope mama Mezerati. Kuna ngoma nyingine ametoa, amemshirikisha msanii wa WCB anaitwa ZUCHU. Tukaisikia tena ni verse moja. Yaani ilivyoisha verse ya Olakile.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Harmonize amefunguka, lakini pia kuishia hapo akaelezea pia tatizo ni nini na kwa nini hayo yote yanatokea.
Yaani kama unaimba muligenda mukashemba mukashika nanga, yani it's a music and music is a universal language, but they don't really understand what you're talking about.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Harmonize amesema kwamba tatizo ni kwamba lugha ndiyo inayotufelisha. Hiki ndo kitu ambacho tumemwona Harmonize akiwa anazungumza mara kwa mara kwamba lugha ndiyo sababu kubwa ambayo inasababisha mziki bwana wa Bongo usiende mbali. Tunazungumza kwa lugha ya Kiswahili, lakini lugha ya Kiingereza ndiyo watu wanaotaka kusikiliza. Kwa mfano, ngoma ambazo za kuchezeka ambazo zinaimbwa kwa lugha ya Kiswahili ni kwamba ni ngumu sana kupigwa katika klabu za nje, hususan kama vile Nigeria, Ghana au South Africa, kwa sababu watu wako klabu alafu wameshalewa, hawawezi wakaanza kusikilizia hii lugha ni lugha gani, nini wanaongea. Wanataka kitu ambacho at least hakiwaumizi kichwa kuelewa. Hivyo basi ukitumia lugha ya Kiingereza kwa sababu ni universal language, inakuwa ni rahisi sana mziki wa Tanzania, mziki wa msanii wa Kitanzania kupenetrate. So hicho ndo kitu ambacho amesuggest Harmonize kwa mara nyingine tena kwamba Wasanii wa kibongo wakiwa wanaendelea kutumia sana lugha ya Kiswahili katika nyimbo zao, ni ngumu mziki kupenya kwenda nje. Na ndio maana wa Nigeria wanatupiga gepo hapo tu kwenye lugha. Na kitu kingine ambacho amezungumza Harmonize ni kwamba ukiangalia pia kwa upande mwingine, mtu akiwa anaimba Kiswahili kwa kule Nigeria wanaona kama unaimba kilugha, kwa hiyo wanakuwa hawaelewi, yani ni ngumu sana kuelewa. So ni kitu ambacho amezungumza. Na pia vile vile hii issue ya kwamba unakuta ukifanya kwa Watanzania walidhania kwamba ili kutangaza mziki na lugha ya Kiswahili ni basi unaweza ukafanya collab na msanii kama vile wa Nigeria and then wewe ukaimba Kiswahili akaimba Kiingereza. Sasa kitu kinachotokea ndo kama hivyo alivyozungumza Harmonize kwamba unakuta ngoma inapigwa, kwa mfano ngoma kama hiyo ya ZUCHU na Olakira, lakini inapigwa verse ambayo inaimba Kiingereza tu, verse ya ZUCHU ya Kiswahili inakatwa. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. So kwa mujibu wa Harmonize ameomba kwamba kwa msanii ambaye anataka mziki wake uende mbali, upenye kwenda nchi za nje, basi ajitahidi aweke hata mistari kadhaa ya Kiingereza.
Inawezekana. So tuendelee kupambana, tuendelee kupenda lugha yetu ya Kiswahili, lakini when it's possible, ukiona kama inawezekana for your talent and vision kufanya nyimbo ukichanganya na maneno hata mawili matatu hivi ya Kiingereza itasaidia hata DJs wa West Africa au sehemu nyingine.
Ya, hicho ndo kitu ambacho Harmonize bwana amesuggest kwa wasanii wa Kitanzania kwamba wachanganye kidogo na lugha ya Kiingereza. Ukiimba Kiingereza hutaonekana kwamba wewe ni Mwingereza au mzungu, hapana, utajulikana tu kwamba wewe ni Mtanzania, lakini umetumia universal language ili mziki wako uweze kwenda mbali, watu waweze kufahamu, ujumbe ufike kwa namna moja au nyingine. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Harmonize, na kiukweli ni kwamba watu wengi sana wameweka maoni yao kuhusiana na hicho kitu ambacho amekisema Harmonize. Watu wameweka comment hapo. Kwa mfano hapa anaitwa Amino Animal to Amy amesema kwamba bwana big yes to Jeshi, yani Jeshi ameongea ukweli, amempa yes. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Wani Ricks amesema bwana hakuona joto hapo, ni Makambaku ameuliza. Kuna mtu mwingine amesema kwamba eti kasikia anajikosha tu. Kuna mtu mwingine amesema bwana huyu ama mbona anaongea kitu ambacho sio cha kweli, mbona nyimbo za Diamond zinapigwa. Kuna mtu mwingine amesema bwana true say Konde, huyu hapa amemsupport Konde, anaitwa Maina Collection ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana kumbe hajamaliza kusema, amesema hivyo. Kuna mtu mwingine amekuja amesema bwana big yes kwa Konde, Konde ameongea ukweli, very true, huyu anaitwa mami yake underscore. Kuna watu wengi sana hapa wamekuja wamecomment kwamba wamesupport kitu ambacho amekiongea Harmonize katika hiyo interview, kwamba ni kitu cha ukweli kabisa. Kuna mtu mwingine anasema kwamba huyu hapa anaitwa Yasmin Yusuf 99 amesema kwamba bwana sasa kama kaongea ukweli, si hiyo ni muone, huo ni muonekano wako, usilazimishe tuwe sawa, haya kanyaga kiatu. Mami yake tena akaja akaposti akasema kwamba bwana tatizo binadamu hatupendi ukweli kwa sababu aliyaongea unamchukia ila alichokiongea ni cha kweli mtupu. Yeah, of course kuna watu ambao wanamchukia Harmonize hapa wamekuja wame crash point ambazo wameongea, lakini still ukweli uko pale pale. Kuna mtu mwingine amesema kwamba muziki wako ndio mzuri, usiseme wenzio, wewe muziki unakushinda. Huyu anaitwa Yasin Yusuf 99. So all in all ni kwamba kila mtu bwana amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hicho kitu. Je, wewe ukiwa kama mdau, hebu tafakari hiyo issue ambayo amezungumza Harmonize, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.